Hizi driverless cars ambazo sasa hivi si teknolojia mpya sana tena, kwa sababu nchi nyingi watu wanadhani labda ni nchi za kimagharibi peke yake ndio zinatengeneza driverless cars, but huo sio ukweli. Nadhani China kuna kampuni kadhaa ambazo zinafanya driverless cars, Marekani zipo kampuni kama hizo, zipo kampuni Singapore na sehemu tofauti tofauti ambazo zinafanyia kazi hizi teknolojia. Now in terms of yani kampuni ambazo tayari zina magari yapo barabarani kabisa ambayo yanachukua abiria, nadhani unaweza China kuna kampuni inafanya hivyo, na Marekani kwa mfano ile ambayo niliwaonyesha juzi hapa katika conference, kampuni ya Cruise, yani unaweza kabisa ukatumia application. Ukishatumia application kama vile unatumia Bolt huku Tanzania, basi unaweka tu ulipo na destination unayoenda, na gari itafanya nini? Itakuja, na gari ikija, kuna option ndani ya ile application yako ya kufungua gari,
Kwanza kabla hujaenda mbele, inakutambuaje kama wewe ndio umerequest?
na gari inakutambua wewe ndio ule request, kwa sababu mule kwenye application, yani kwa mfano gari imetokea pale, alafu yule mtu ambaye hakurequest ndio yupo pale, mlango hautafanya nini? Hautafunguka, kwa sababu uwezo wa kufungua mlango wa gari unawezekana tu kutoka kwenye ile application ya yule mtu ambaye amerequest ile pale gari.
Ala.
Kwa hiyo gari haikutambui wewe kama wewe, inatambua ile command au amri kutoka kwenye application ambayo umeitumia kufanya nini?
Kurequest.
Ku request ile.
Ina sense.
Yani hiyo kutambua hiyo command kutoka kwenye application kwenda kwenye gari ni teknolojia ambayo ipo kwa miaka mingi. Yani kwa mfano mimi Marekani kuna application huwa naitumiaga kuazima gari za watu kuendesha. Umeona? Kwa hiyo yani unaenda mule kwenye application, unaazima gari, ukishaazima gari unalipia na kila kitu, alafu ukifika pale mwenyewe alipopaki kuna maelekezo pale nakwambia bonyeza this app, the car will open. Kwa hiyo this is not some new technology, it's a technology ambayo hiyo ya kusense kwamba gari ifunguke au isifunguke ni teknolojia ambayo ipo kwa miaka mingi. Kwa hiyo haikutambui wewe, bali inatambua tu ile amri ambayo ukisema open the door and then the door will open. Kwa hiyo mlango unafunguka, na of course ndani ya gari hamna dereva au hamna kitu chochote. Unaingia ndani, unafunga seatbelt. Ukifunga seatbelt, gari inakwambia safari ipo tayari kuanza, na safari inafanya nini? Inaanza. Ukifika mahala ambapo unatakiwa kufika, gari itasimama, itakwambia hii trip imefanya nini? Imekamilika. Please chukua, hakikisha umechukua yani vitu vyako vyote, alafu unashuka. Ukishashuka baada ya sekunde kama 30 hivi or something like that, gari itafanya nini? Itaondoka. Na yani hizi mashine zinaweza kufanya hivyo vitu nadhani kwa sababu mbili. Jambo la kwanza ni uwepo wa sensors. Yani dunia hivi sasa tumeweza kudevelop sensors ambazo they are very powerful na zinatuwezesha, yani kwa mfano kuiwezesha ile gari kutofautisha kati labda ya mtu na nini na mnyama, au kutofautisha kama zebra crossing na kitu nini na kitu kingine, au kuangalia pale kwamba hii taa ni ya njano au nini au nyekundu. Like all those are enabled kwa zile sensors ambazo zinaiwezesha gari kufanya nini? Kuona. Sasa gari ikishaona, yani kwa mfano kama sensor ni kamera, ile picha ikishachukuliwa inabidi ifanyiwe tafsiri. Umeona? Na hiyo sasa ile kufanyiwa tafsiri na vitu kama hivyo, hapo ndo kwenye hizi artificial intelligence sort of like algorithms zinapofanya nini? Zinapoingia. Na hizo algorithms ambazo zinatumiwa kufanya tafsiri ya hizo sasa data ambazo zimekuja kutoka kwenye mazingira zinakuwa powered kwa kutumia chips. Na hizo chips ndo kama bongo ambazo sasa zinatumika kufanya nini? Kuziwezesha hizo algorithm kufanya hizo tafsiri na vitu kama hivyo. Yani hizo zote zinawezeshwa na hiyo algorithm, kwa sababu sensor zinaleta data, alafu algorithm inasaidia kufanya decision, kufanya uamuzi kulingana na zile data ambazo zimefanya nini, zimekuja. Kwa hiyo kama tunaingia kwenye barabara ambayo spidi yake ni kilomita 50 kwa saa, basi tutaona ile alama ambayo inasema kwamba hii ni barabara ya spidi kilomita 50 kwa nini? Kwa saa, au data zitakuwa zipo tayari kwenye database yetu ya kuonyesha kwamba barabara tofauti tofauti kwenye huu mji, na tunajua barabara fulani spidi yake ni nini, ni fulani. Kwa hiyo gari inaweza ikaongeza na kupunguza spidi kulingana na taarifa ambazo tayari tunazo au taarifa ambazo tunazipata in real time kutoka kwenye zile nini, kutoka kwenye zile sensors. Sasa unajua katika haya mambo ya driverless cars bado kwa mfano vile vile kuna mwingilio wa mtu. Yani kwa mfano kwa hivi sasa sometimes labda tuseme mtu amue kucheza na lile gari. Gari driverless car inakuja, alafu mtu amue asimame mbele tu, asiondoke. Na sasa gari of course itafanya nini? Itasimama pale and it won't go anywhere. Kwa hiyo ikitaka labda kukupisha, alafu ukaifuata, alafu ukaendelea kuifuata, what will the car do there? Kwa hivi sasa kuna mtu yani at a central database ambaye yeye anakuwa kama vile anafuatilia zile gari zinavyofanya nini, zinavyo perform. Kwa hiyo kama hamna tatizo, yeye anakuwa hana kitu chochote cha kufanya, lakini kama kukiwa na tatizo, basi yule mtu anaweza kufanya nini? Anaweza kuingilia, ikiwamo kufanya nini, labda kumtuma, labda kupiga polisi au kufanya nini au kufanya nini au kufanya nini ili kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna usalama. Sasa hiyo level ndo wanaita kama vile level 4 automation. Yani kuna level tofauti tofauti za driverless cars. Hiyo ni kama level ya 4. Level ya mwisho sasa ndo ambayo itakuwa sasa haihitaji hata nini, hata mtu, kwamba hizi zinaweza zikafanya maamuzi yote zenyewe.
Yenyewe.
Sasa hiyo level ya 5 nadhani kwa hivi sasa hakuna kampuni ambayo imefikia kwenye hiyo level.
Tunaona teknolojia hizi kama hivi zinavyokuja zinarahisisha shughuli zetu za kawaida, lakini mwisho wa siku tunaona kama zinapoka ama zinaondosha watu katika ajira. Hapo eneo hilo nalizungumziaje?
Nadhani unaweza ukazungumzia kupunguza ajira au unaweza kusema kutengeneza ajira mbadala.
Kivipi?
Yaani kwa mfano mwaka 1930 kulikuwa hakuna watu ambao ni maengineer labda wana focus kwenye kudesign hizi algorithms za artificial intelligence. Walikuwa hao nini? Hawapo. Lakini teknolojia imeendelea, sasa hivi hizo ni kazi mpya ambazo nini? Ambazo zipo. Kwa hiyo kama vile ambavyo labda tuseme hizi gari ambazo labda hazina madereva labda mwaka 2100 zikaondoa haja ya uwepo wa madereva, basi zitaleta haja ya uwepo wa kazi tofauti tofauti ambazo yani zitakuwa zina maintain labda hizo gari au zinafanya nini, ku maintain labda data centers, yani sehemu ambazo zina store information ambazo zinatumika kuwezesha yani kwa sababu hizi gari zinafanya kazi kwa kutumia labda network, like data and stuff like that. Kwa hiyo all those things are going to be, itakuwa ni new things ambazo tunahitaji kufanya nini, kuziendeleza. So yes, kuna kazi zitafanya nini, zitaondoka, lakini vile vile kuna kazi mpya zitafanya nini, zitakuja ambazo zinaletwa directly na hizi teknolojia nini, teknolojia mpya.
Za sipati picha namna teknolojia hiyo sasa ikija labda kwa nchi za Afrika, hususan kwetu hapa Tanzania tuizungumzie, na sisi wa Tanzania kasumba zetu, gari inaweza likakufuata pale ume request inakuja, kuna kuchelewa kutoka ndani, limekufuata sehemu fulani unachelewa kutoka, lakini unaweza ukachajishwa ile wanaita waiting charge. Sasa hiyo itakuwaje? Inaleta uvumilivu vipi katika hiyo kusubiria mtu kwa muda mrefu, ama kunakuwa na specific muda wa kusubiri, kujatokea inaondoka?
Nadhani kwenye hilo, yani kama vile ambavyo sasa hivi ukiita taxi alafu ukaamua ukae nusu saa hujatokea, dereva taxi ataondoka. Yani nadhani kwenye driverless car inaweza ikafanya hivyo hivyo. Yaani kwamba hatuwezi tukakaa ikakaa pale masaa 2 inakusubiri wewe utoke ndani. Usually kunakuwa kuna limits ambazo zimekuwa set. Labda kwa mfano mimi hivi sasa labda tusizungumzie driverless car, nikiagiza labda hata chakula tu wakati nipo pale nyumbani San Francisco, yule dereva akishafikisha anaweka timer. Yani ile timer ni dakika 8. Kwa hiyo anaweza kunisubiri pale mimi kwa dakika ngapi?
Nani?
8. Ina maana zile dakika 8 zikiisha, Yeye anaweza akaamua labda aendelee kunisubiri, lakini atanisubiri tu kwa maamuzi yake. Lakini kikawaida anaweza vile vile akafanya nini? Akaondoka, na akiondoka wewe tena haki yako ya kukipata kile chakula au chochote ulichokiagiza inakuwa imefanya nini? Imekufa na kule kunini? Kuondoka kwake. Kwa hiyo nadhani hilo halitakuwa tatizo sana kwa sababu yani ni tayari tunalifanya tu hata na watu. Kwa hiyo itakuwa tu tofauti, tutakuwa tunalifanya na robots or driverless cars or whatever it is.